Mrembo Hamisa Mobetto amezidi kuongeza idadi ya wafuasi na mashabiki wa mpira wa miguu ambao wameendelea kumfuatilia kwenye mtandao wake wa Instagram kutokana na namna ambavyo amekuwa karibu na mchezaji wao ambaye si mwingine bali ni Aziz Ki. Hamisa Mobetto ambaye ameonyesha kuwavutia na kuwafurahisha zaidi mashabiki wa mpira wa miguu haswa wale ambao wanashabikia klabu ya Yanga, na hii ni baada tu ya yeye kuwa karibu zaidi na mchezaji wa timu hiyo ambaye si mwingine Aziz Ki. Utakumbuka tu hata kabla ya msimu kuisha, Aziz Ki alionekana ana ukaribu fulani hivi na Hamisa, na watu wakaanza kuzusha kwamba labda wawili hao wako kwenye uhusiano wa kimapenzi na nini, vitu ambavyo Hamisa alikanusha, lakini Aziz Ki pia naye hakutaka hata kuviongelea kwa namna hiyo. Sasa hili sekeseke ambalo lilikuwa linaendelea la Aziz Ki kurenew mkataba ama kuendelea kubaki katika klabu ya Yanga, lilikuwa lina uvuguvugu mzito sana, wengine wakawa wanamhusisha yani Hamisa akashindwa kumbakiza Aziz Ki na nini na vitu vya namna hiyo. Sasa baada ya kufahamika kwamba Aziz Ki atabaki, yani atasalia kwenye klabu ya Yanga na atacheza tena msimu ujao kwa ofa nzuri ambayo amepewa na klabu ya Yanga, kuna video na picha zimesambaa zikimuonesha yuko na Hamisa Mobetto. Yani Aziz Ki yuko na Hamisa Mobetto. Kwenye posti ambayo ina masaa zaidi ya 9, ina comment zaidi ya 7,000, na hiyo ni posti ambayo Hamisa aliishare kwenye Instagram yake na kumtagi pia Aziz Ki ambaye pia walishare wote kwa pamoja. Na ukifuatilia comment nyingi sana ni humo ndani, kwa sababu kwenye video inamuonesha Aziz Ki akicheza mpira na Hamisa Mobetto. Mwingine akawa anamwambia asante sana Hamisa, bila wewe tungeisha. Wengine wanasema tumkodishe Hamisa Mobetto kwa wachezaji ambao hawataki kuongeza mikataba. Mwingine akasema umeshinda, ambaye ni Mwijaku akasema umenishinda, isijekuwa umeshahamia Yanga na kupa lazi. Lakini pia mwingine akasema hivi hata kama ni wewe kwa Hamisa hutaishi. Umeona, kwa wengi wakawa wanahusisha huenda Hamisa akawa amembakiza Aziz Ki kwenye klabu ya Yanga. Of course ni utani wa watu ambao wana comment huko kwenye Instagram. Sasa post nyingine ambayo Hamisa ameshare ikiwa kwenye Instagram yake yeye na Aziz Ki, picha tofauti tofauti wakati wakicheza cheza mpira na nini. Alafu Hamisa akaandika kwenye kwa kuuliza swali kwamba sasa ungeondoka ingekuwaje? Yani akamuuliza Aziz Ki, yani ingekuwaje, na maana hii michezo tunaocheza tusingecheza ama vipi? Hilo ni swali. Huku watu wakisema ya kwamba Aziz Ki huenda amebaki kwa sababu ya Hamisa, yani Hamisa katumika kumshawishi Aziz Ki kubaki katika klabu ya Yanga. Sasa comment nyingine zimekuja, kuna mmoja alisema walinyama vitani, mwingine akaja akasema kiboko kabisa Aziz Ki hawezi kuondoka. Mwingine akasema hata kama ni mimi lazima ningelamba Hamisa. Mwingine akasema Mobetto kwenye utaratibu wake wa kila siku. Mwingine akasema Azizi vs Hamisa. Okay, na mwingine akasema hizi picha ukiziangalia vibaya utaziona nzuri tu, lakini pia watu wakasema maua yote apewe Hamisa, mtu wa maana kabisa. So far Hamisa amekuwa akihusishwa sana kumbakiza Aziz Ki Yanga, japo uongozi haujaainisha kama inawezekana sababu, lakini pia kwa sababu ya trending na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea mtandaoni, imeonekana pia Aziz Ki basi kama ni Hamisa ndo kambakiza, na wao wakabidi wawape wananchi kwamba huyo hapo Hamisa Mobetto mnamuona, yuko na Aziz Ki. Yani ile picha ambayo wananchi wanaitafsiri wakapewa live live bila chenga. Una mtazamo gani kwenye hili? Mimi nikimnasa Hamisa nitamuuliza pia kwa upande wake, alishawishika kwa namna yote au alimshawishi kwa namna yote Aziz Ki kumbakiza pale katika klabu ya Yanga, ama kuna nini kinaendelea na ushikaji wao umefika level hii tu ya wao kujirekodi video na kuposti kwa mitandaoni, au kuna vitu vingine, amelipwa ama anafanya for friendship tu, yani urafiki tu, ama kuna nini kinaendelea? Subiri hapa hapa kwenye Ayo TV utapata majibu na update nyingine kuhusiana na mastaa, soka na habari nyingine za kimataifa na kitaifa.